Habari za muda huu mpendwa na mtazamaji wa channel yetu ya YouTube ya True Education Restored Ministries, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Majina yangu ni George John. Ni miongoni mwa wahudumu waliohudumu katika mahubiri yetu haya katika kijiji cha Weigita. Nimekuwa mnenaji mkuu katika mahubiri yetu haya. Kwa kweli, kwa msomaji yeyote wa Biblia atagundua ya kwamba tunaishi katika nyakati ambazo ni nyakati za pekee sana. Katika kipindi hiki ni kipindi ambacho manabii na mitume walitamani kuishi katika kipindi chetu hiki, lakini mimi na wewe leo tumepata nafasi ya kuishi katika zama hizi. Kila zama kumekuwa na dhahama, lakini dhahama ya mwisho wa wakati huu ni dhahama ya kutisha ambayo kila mwanadamu anapaswa kuwa msikivu na kuangalia nini kinaendelea. Kuna jumbe tatu za thamani sana ambazo Mungu ameipatia dunia. Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Jumbe hizi ni za muhimu ambazo kila mwanadamu anapaswa kuzisikia. Na kwa sababu hiyo, kila mtu anayeishi sasa anapaswa kusikia ujumbe huu. Baada ya kusikia, amwambie mwanadamu mwenzake. Na kwa sababu hiyo sisi kwa neema hiyo ambayo Mungu ametujalia kwa nafasi kwa majuma haya matatu, kwa kweli tumeona namna ambavyo Mungu anataka kumtumia kila mwanadamu kupeleka ujumbe huu, maana ni ukweli wa sasa. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu wapo watu wengi wa kila rika ambao walikubali na kupokea ujumbe huu. Tuna wazee wa miaka inayopita 90 ambao wamepokea ujumbe huu. Tuna kina mama, watu wazima waliopokea ujumbe huu, na hata walikuwepo wengine ni wagonjwa, lakini wakajitahidi pamoja na hali zao wakaja kusikiliza ujumbe huu na kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Kwa Mungu amekuwa mwema sana kwetu, na kwa kadiri Mungu atakavyotujalia uzima na afya, kwa kweli sisi tumeamua kuitangaza Injili. Swali ni kwamba wewe pengine ni kijana, ni mtu mzima, una afya njema, pengine unaumwa, lakini una sauti ya kusema, unaweza ukasoma na kuelewa. Ninakwambia ya kwamba sasa tunapaswa kusikia ujumbe huu na kuutangaza na kuupeleka kwa ulimwengu. Na wapo watumishi wa Mungu ambao tumeshirikiana nao katika mkono wa kuume wa Injili, wametusaidia kuwahudumia watu katika upande wa afya kwa kutumia njia rahisi kabisa za matibabu ambazo Mungu amesema kwamba wakati watu wakimbizana na miujiza ya kuponya, lakini tumeambiwa ya kwamba Mungu atatumia njia rahisi, na njia hizo rahisi kwa kweli tumebarikiwa nazo na watu wameguswa na wakaona namna ambavyo Mungu anatuhudumia. Kwa hivyo nikualike ya kwamba katika kizazi hiki cha mwisho, chagua kusimama na ujumbe wa Mungu, ujumbe wa mwisho, ujumbe ambao unakwenda kumwandaa mwanadamu kukutana na muumbaji wake. Asante sana kwa kusikiliza. Karibu kufuatilia vipindi mbalimbali tunavyovirusha katika YouTube channel yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ya pekee ambavyo umeendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, na sasa sisi tunachukua fursa hii kuwashukuru wale wote ambao wameendelea kutufuatilia katika mikutano hii ambayo imefanyika katika eneo la Weigita, katika mtaa wa Nyarwana, katika eneo la wilaya ya Tarime. Kwa namna ya pekee tumebarikiwa katika mikutano hii, katika mianzo yake ambayo ilikuwa na changamoto, lakini miisho yake tunaona kweli mkono wa Bwana ukiendelea kufanya kazi pamoja nasi. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tumeendelea kuwa na vipindi tofauti tofauti katika mikutano hii. Katika vipindi vya asubuhi tumekuwa na tiba, lakini katika vipindi vya jioni tumekuwa na vipindi vitatu vya kujifunza maneno ya Mungu. Tumekuwa na kipindi cha afya na kipindi cha Kaya na Familia ambacho nilikisimamia mimi mwinjilisti Baraka Kirambo Gae, nikiwa ninatokea katika kanisa la Nyakunguru mtaa wa Nyarwana. Kwa kweli binafsi nimebarikiwa sana katika mikutano hii, na hivyo kwa namna ya pekee na wewe katika kushare katika mitandao hii naamini umebarikiwa sana. Kwa hiyo hii ni fursa ya kuwashukuru wote ambao mmeendelea kufuatilia, lakini kwa kweli ni kwamba katika kipindi cha Kaya na Familia tumejifunza masomo mengi yanayotuonyesha mahusiano ni kitu cha baraka sana katika maisha yetu. Mwanadamu yeyote anapokosa mahusiano, anakosa mashiko, anakosa amani ambayo Mungu angetamani kuiona akiwa nayo. Kwa hiyo tuliona kana Mungu alivyokuwa anatuonyesha kwamba Mungu ndiye muasisi wa hii taasisi. Na yeye ndiye aliyeona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, ndiye aliyetambua hili kwamba Mungu akaona si vema mtu awe peke yake, kwa hiyo akamtengenezea msaidizi. Kwa hiyo kwa namna ya pekee ni kwamba maisha ya familia yameanzishwa na Mungu.
na Mungu ndiye anayeyaongoza. Na hivyo tukaona kwamba ikiwa familia itakuwa na mashiko kwa Mungu, ndiyo furaha yao itazidi kuongezeka. Na kwa namna ya pekee kwa kweli Mungu ameonekana akitenda kazi pamoja nasi katika mikutano hii. Watu wamefurahia vipindi na wengi wameendelea kuja wakirudia na kuja, na kwa kweli wamebarikiwa sana. Kwa hiyo wewe ambao umetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, na ni wakati ambao tunazidi kuagana na kusema kwa kweli Mungu amekuwa mwema kwetu. Hatujasikia taarifa mbaya. Kwa wanatimu wote tumeishi kwa amani, magonjwa hayakuonekana. Kwa kweli Mungu ni mwema sana na ameendelea kushikilia maisha yetu katika mikutano hii. Wito wangu kwa namna wote ambao wametufuatilia ni kwamba wakati tunaoishi dunia inavyotembea ni kwamba Mungu anataka kurejesha sura yetu kumtafuta yeye, kwa maana tunaishi nyakati za mwisho. Ni kwamba wale ambao umeendelea kutufuatilia, wito wangu kwenu ni kwamba Mungu atujalie kutengeneza maisha yetu ya mahusiano yakae vizuri katika familia zetu, ili baraka za Mungu ziendelee kuwepo katika maisha yetu. Lakini si hivyo tu basi, Mungu atujalie kuifanya kazi yake kwa upendo na tujitoe, hasa hata vijana ambao watakuwa wananifuatilia, wamefuatilia mikutano hii, wajitoe kuifanya kazi ya Mungu, maana tunaishi katika nyakati za mwisho. Ninaendelea kuwatia moyo kwamba hawatajuta kuifanya kazi ya Mungu, maana ni kazi ambayo wanafanya na mwenye kazi mwenyewe ambaye ni Mungu, na yeye ndiye anayetupatia uzima na amani ya kufanya kazi yake. Mungu awabariki wote ambao mmetufuatilia kwa mitandao ya kijamii, na Mungu aendelee kututia moyo sote tuungane kwa ajili ya kazi yake. Hatimaye tunakaribia nyumbani. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nasi katika muda wote wa majuma matatu. Hata sasa tumeelekea kabisa kuhitimisha majuma haya ya mkutano hii ambayo ilikuwa ina kichwa kinachosema watu wa Mungu na dunia iliyozeeka. Mimi kwa majina naitwa Mishaeli Musiba, ni mwinjilisti katika kada ya tofauti tofauti, lakini nilikuwa kama mhudumu wa masomo ya afya. Nasi tumejifunza kwa namna ambavyo Mungu yeye ambaye ni muumbaji wa miili yetu ametupatia maelekezo makubwa na ya muhimu ya kuitunza afya zetu. Kwa namna ya kipekee sisi tukiwa kama wanadamu ama viumbe wenye wa ubunifu wa hali ya juu. Tukisoma katika Zaburi ya 139, Mungu anasema ya kwamba ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha sana. Mungu ametuumba kwa mifumo ya ajabu. Lakini katika maelekezo ametupatia namna ya kuitunza miili hii. Na sisi kwa namna ya ajabu tumejifunza katika mfululizo wa masomo haya kila siku ni namna gani tunaweza tukaitunza kwa kanuni ambazo tumetupatia. Ambao wamehudhuria katika mikutano hii na wale ambao wamekuwa wakitazama katika mitandao ya kijamii kupitia channel yetu ya True Education Restored Ministries, wamejifunza pamoja nasi mambo makubwa ambayo Bwana ametufundisha na wengi wamebarikiwa. Tunamshukuru Mungu sana kwa maana wengi wamepokea katika kijiji hichi cha Weigita katika hii wilaya ya Tarime kwa namna ya kipekee sana. Nasi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema na mwaminifu kwetu na afya zetu zimebarikiwa. Tunamshukuru Mungu, hata vyakula vilikuwa vizuri, wanakwaya wamekula na wahudumu wamekula na afya zetu zimetunzwa. Tumekula vyakula ambavyo kwa namna moja au nyingine vimeijenga afya zetu. Na ni muda sasa wa kuagana, nasi tunamshukuru Mungu kwa maana tunaenda kwa pamoja. Sisi tunachowaombea wana kijiji wa hiki kwa changamoto zote ambazo wamekuwa wakipitia. Wengi wamekuwa wanapitia changamoto za kiafya, ni wana magonjwa kwa sababu ya mazoea mabaya ya chakula, lakini pia kutokuwa na nyumba ambazo zina hewa, mzunguko mzuri wa hewa, lakini kazi nyingi, lakini lishe duni pia. Kwa namna ya kipekee tumeangalia namna ya kujifunza nao, tumewaelekeza, na wale ambao wamebatizwa tunawasihi kwa namna ya kipekee waendelee kuzingatia haya mambo ili wanapoitunza afya yao na roho zao ziweze kuimarika, ili Bwana atakapokuja wawakute wakiwa na afya njema. Lakini kama watalala wawe katika mauti, walale katika upande wa Mungu wakiwa wameuchagua ule uzima wa milele, nao wakiwa ni washindi pamoja na watakatifu. Mungu awabariki wale wote ambao wanaendelea, na Bwana aendelee kututumia katika utume huu, katika kazi zingine ambazo Bwana atakuwa ametuita kuzifanya.
Jina la Bwana liinuliwe na kuhimidiwa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lawrence Malila. Tumekuwa kwa wiki tatu katika kijiji cha Weigita, Tarime, mkoa wa Mara, ambapo tumefanya kazi ya Mungu. Tulikuwa tunahudumia watu wengi na nikiwa kama daktari tumehudumia watu wa tofauti tofauti, magonjwa tofauti tofauti, lakini zaidi ambapo tunamshukuru Mungu ni kwamba tumewafikia watu wengi na Mungu amejitwalia watu wengi, lakini cha zaidi ni kwamba watu tumewahudumia, wamepona, wametoa ushuhuda na jina la Bwana limetukuzwa sana. Magonjwa ambayo tumekutana nayo mengi ni shida ya tumbo, vichwa, presha. Kwa sukari ilikuwa ni wachache sana, lakini pia kwa watoto, sababu watu wa huku hawanywi maji sana, ndio maana wana shida ya kichwa kuuma, mwili, fungus, tumbo mara kwa mara, UTI ipo kwa sana tu, lakini zaidi ambacho tumewasaidia kwa kuwapa elimu na kuwaambia wamtegemee Mungu. Kwa magonjwa ambayo yamewasumbua sana ni magonjwa ya moyo, na hii inakuja kwa sababu watu wa huku wengi hawanywi maji. Anaweza akanywa kikombe kimoja, hiyo ni changamoto pia. Mwingine anakuambia nakunywa busara, maji sinywi. Kwa hiyo lakini tumewasaidia kwa jinsi ya namna tofauti, na wengi ambao tuliwaambia wakanywa maji peke yake, waliporudi wanasema kweli nimekunywa maji ninajiona niko wa tofauti. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Watu ambao tumewafikia na mpaka wiki ya tatu naenda kuisha, watu ni wengi. Idadi mtajulishwa, lakini watu ni wengi ambao tumewahudumia na wengi wamejitoa kwa Kristo, wamejitoa maisha yao. Kwa Mungu ni mwema sana. Na tunawaalika na wengine kwamba kazi ya Mungu haihitaji uwe expert mkubwa sana kufanya kazi ya medical missionary. Kikubwa ni kuwa chini ya miguu ya Yesu, yeye atakuongoza. Hata kama hujawahi kuwa daktari, unaweza ukawa daktari mzuri sana ukamtukuza Mungu kwa nafasi yako. Kwa hiyo tujifunze namna ya kutegemea vitu vya asili, namna ya kumtegemea Mungu na kuwasaidia wengi kwa kila ambacho kunacho kidogo, wasaidie wengine kumuona Kristo. Mungu akubariki sana. Mkutano wetu ulikuwa unaenda kwa jina la Mungu na dunia iliyozeeka. Na tumejifunza masomo mengi ya afya, mafunzo ya mahusiano. Neno kuu ilikuwa ni ujumbe wa malaika watatu. Lakini walikuwa wanaanza asubuhi wanapata matibabu, wanaenda wanakula, afu wanarejea wanapata neno la afya, neno la mahusiano na neno la Mungu huduma kuu. Kwa hiyo tumebarikiwa sana, wiki tatu zilikuwa nzuri sana. Maisha yalikuwa mazuri sana. Siku nyingine tukipanga usikose. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja na mimi, pamoja na familia yangu na marafiki kwa muda wa wiki 3 katika mkoa wa Mara, kijiji cha Weigita. Nilikuwa nahusika katika kuwapatia maelekezo na kuwapatia baadhi ya maelekezo ya dawa kama mbegu au tunaweza tukasema natural remedy kwa lugha nyingine. Watu walipokea vizuri huduma hii katika hichi kijiji. Hatukutegemea kwamba tutapata watu wengi, lakini watu wamekuja wengi, wamealika na wanakijiji wengine. Mimi ni mhudumu wa afya, nilikuwa sehemu ya dawa. Naitwa Elizabeth Nelson. Nimewapatia ushauri namna ya kupika wagonjwa, namna ya kuandaa chakula, mfano kina mama wengi ambao wako nyumbani mara nyingi na kina dada huwa wanapika chakula, hasa hasa wakati wa kuanza kupika vitunguu vinakaangwa, ndio mambo ambayo wamesema kwamba wamezoea, na hiyo ni kweli common sana kwa watu wengi. Kwa hiyo wamefurahia sana, wamesema kwamba ni kitu kizuri na wamekifanyia mazoezi na wameona matokeo kwa kweli ni mazuri na chakula kinakuwa kizuri chenye afya. Pia changamoto ilikuwa ni lugha. Mgonjwa anapokuja, mfano unampatia kitunguu swaumu na tangawizi, unamueleza kwa lugha ya Kiswahili, lakini yeye anataka haelewi, anataka umuongeleshe kwa Kikurya. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu. Namshukuru Mungu kwamba nilishirikisha wengine ambao wanafahamu hiyo lugha wakawa wanawaelekeza. Kwa hiyo nikitoa dozi yule mgonjwa alikuwa anaelewa. Kwa vitu vingine ambavyo nimewapatia kwa ajili ya kusafisha damu zao, ni activated charcoal, yani mkaa Ambao unaweza ukauchoma, mfano wa kifuu cha nazi, ukaweza ukauandaa na ukauactivate kwa nusu saa. Mfano unaweza kuweka ndani ya chombo ambacho ni kikavu, mfano chungu au sufuria, kwa muda wa dakika 15 mpaka 20 au nusu saa, ukapata joto lile, ukaugeuza, hapo unakuwa unapata nguvu. Kwa hiyo wengi ambao walikuwa wana shida, mwingine amekwaruzwa na mti, amevimba. Kwa hiyo kuna miti mingine ambayo ni sumu, hiyo dawa baada ya kunywa amepata nguvu. Lakini kitu kingine ni kwamba watu walinifuata baada ya hapo na kusema kwamba wanatamani tena tuweze kurudi kwa ajili ya kuwapatia hayo matibabu. Wengi ni wazee kwa kweli, walionifikia ni wazee umri kuanzia miaka 50, 60, wazee na watoto. Walikuwa na changamoto nyingi za miguu. Kwa hiyo nimewapatia pia baadhi ya mafuta, mfano kama mafuta ya massage, yani ya kuchua miguu wakati inauma, migongo, kiuno. Pia nimewaambia watumie maji kwa sababu kama joint zinauma, akitumia vitu kama hivyo inaweza kumsaidia. Na mafuta sana sana ya mzaituni ukichanganya na pilipili kichaa pamoja na kitunguu swaumu, wengi wametoa ushuhuda kwamba wamepona. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu katika Mwanzo 1:29 alitupatia mbegu. Mbegu ndizo tiba katika miili yetu. Tunatumia mbegu kwa ajili ya chakula, lakini pia mbegu ni tiba. Lakini hata vyakula kwa wagonjwa wa kisukari nimewashauri kwamba watumie vyakula ambavyo havijakobolewa. Yaani kama ni ngano, isagwe ngano ambayo haijakobolewa, mtu atengeneze chapati ale. Lakini pia mchele ule ambao kutwanga kwenye kinu ndio mzuri. Yaani mpunga ukatwanga kwenye kinu mtu akala. Kwa watu ambao wanaumwa kisukari inawasaidia sana. Wakati mwingine wengine wanahisi homa, tulikuwa tunawawekea vitunguu swaumu katika vitunguu maji katika nyayo za miguu yao, homa inashuka. Tunaona kwamba Mungu anafanya kazi na anafanya kitu, matibabu yake ni rahisi na anafanya kitu pale ambapo mtu ataamini kile ambacho anaelekezwa kupitia asili na mazingira ambayo yupo. Lakini pia huku katika hichi kijiji nimeona wengi wanaishi katika nyumba ambazo zimefunika tu nyasi juu, hazina madirisha. Ni mlango tu. Kwa hiyo usiku wanafunga mlango ndio basi hawana madirisha. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, usiku watu wanaumwa vichwa kwa sababu hamna hewa ya kutosha. Nyumba walizojenga ni za msonge, yani za majani juu. Lakini hiyo haizuii kwamba wasiweke madirisha. Kwa hiyo tumewashauri waweke madirisha na wavu kuzuia wadudu wasiingie na mbu. Lakini wengi wameumwa pia miwasho au fungus na pia wengine UTI kwa sababu hawana visima vizuri vya maji, wanakunywa maji ambayo ya kwenye mabwawa. Kwa hiyo changamoto hiyo inawasababisha waweze kupata maradhi, matumbo ya chini, yani sana imesababishwa na hizo fungus pamoja na UTI. Kwa hiyo wengi niliwaelekeza na ambao walifanikiwa kupata unga wa mti unaoitwa mlonge, walitumia wakanywa, wakajisikia wakiwa na afya, lakini wakatumia pia tangawizi na kitunguu swaumu, wakajisikia wakiwa wazima na wenye afya. Kwa hiyo Mungu bado anaweza kututumia endapo tuko tayari kutumika kufanya kazi yake. Watu wa Mungu ili waweze kupokea huduma ambayo Yesu alifanya. Yesu aliponya watu zaidi ya kuhubiri. Kwa hiyo baada ya kuwahudumia mahitaji yao ya kiafya ndipo alipoweza kuwahubiri. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa ni mhusika katika hii effort kama medical missionary, yani tabibu ambaye ni missionary na eneza neno la Mungu kupitia matibabu. Tujitahidi kufanya kazi ya Mungu kwa kupitia njia mbalimbali. Hata kama wewe huwezi kutembea kama mimi nilivyokuja huku Weigita Tarime, lakini kuna majirani zako ambao wamekuzunguka, waone, zungumza nao, jua changamoto zao. Kuna wengine wako kitandani hawana hata mtu wa kuwapelekea uji. Wewe unapomtumia pesa mgonjwa, ile pesa haitamnyanyua kitandani. Anahitaji wewe uende ukamnyanyue ili umpeleke akapate Hata hizo tiba rahisi tu za kunywa uji au maji au kumpatia mbegu mbegu ambazo ni tiba au vyakula, hakuna mtu ambaye atakayeweza kuenda kumpatia kwa sababu hatojua kama yule mgonjwa anaumwa. Kwa hiyo Yesu anakutaka uwe mkono wa kuume wa Injili, uhusike kwenda uondoke. I will go. Mungu akubariki na wewe shiriki, ukisikia chochote shiriki, hata kama sio missionary wa kitabibu, lakini shiriki kuwasaidia watu ili waweze kupona kiroho na kimwili. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Nelson. Tumekuja kutoa huduma ya afya, na katika huduma ya afya hiyo tumekutana na vitu vingi. Nianze katika changamoto. Changamoto ya kwanza ambayo tumekutana nayo ni lugha. Lugha ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu mtu hajui Kiswahili. Wewe unamsemesha Kiswahili, yeye anakujibu kilugha. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile tunakuwa hatuelewani mpaka tumtafute mtu ambaye anajua anakuja kututafsiria. Pia tumeona tumepima uzito, tumepima joto. Katika vipimo hivyo tulivyopima, nimeona watu wengi ambao walikuwa na uzito mkubwa sana. Kwa hiyo katika hiyo tumewashauri wafanye nini ili uzito wao waweze kupunguza. Katika upande mwingine tumepima malaria. Katika malaria tumeona katika kijiji hichi cha Weigita changamoto ni kubwa, ni kwamba ni watu wengi sana wanakuwa na malaria, kwa sababu kuna miti mingi sana na mbu wengi sana. Kwa hiyo inapelekea watu kupata malaria. Na kingine tulichopima, tumepima mkojo. Kwenye mkojo tumekutana na watu wengi sana, especially wanawake. Wengi wana UTI. Na UTI hiyo inasababishwa na watu kutokunywa maji. Watu wengi wanakuwa hawanywi maji, wanakunywa tu busara wanaita watu wa huku. Kwa hiyo maji wanakuwa hawanywi. Mtu ukimuuliza anakwambia ana wiki, yani siku moja hivi hajanywa maji, anakunywa kwa kikombe labda. Alafu na changamoto nyingine, sehemu kule wanapoenda kuchotea maji. Kule wanapochotea maji ni kama ni kibwawa tu hivi. Watu wanadumbukia humo humo wanachota maji, watu hayo wanakunywa, watu wanachota maji wanaingiza vyombo vichafu wanafuria, alafu tena mtu anaenda kuoga hayo hayo. Kwa hiyo wengine unakuta wanawashwa miili na UTI pia, fangasi zinakuwa haziishi. Kwa kipimo kingine, sukari. Sukari nao tumekuta watu wengi sana wakiwa na sukari, na wengi wao ni vijana ambaye wana umri mdogo. Wengi wamekuwa na changamoto ya sukari kwa sababu wanakula mlo mbaya, wanakula vitu vingi vya mafuta sana, wengine wanakunywa pombe, kwa hiyo inapelekea kuwa wapate kisukari. Lakini pia tumewashauri wafanye nini ili waweze kujiepusha na kisukari. Na kitu kingine pia tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefanya huduma ya afya, pia kulikuwa kuna mahubiri mchana, tumehubiri, lakini pia tunachokishukuru pia kuna watu wamejitoa na wamebatizwa. Katika watu waliobatizwa, cha kufurahisha zaidi ni kuna wazee ambao walikuwa wana umri mkubwa sana kama miaka 95 hivi, wamebatizwa, wamemkiri Bwana, na wengine wenye miaka 80, 90, 90, na hicho ndio kitu ambacho kimetufurahisha kwamba na waliobatizwa ni watu 53. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hicho tulichokivuna, kwa sababu tumekuja hapa Weigita tuna wiki 3. Kwa hiyo tumefurahi kwa sababu tumekuja tumetibu watu na watu wameitikia wito na watu wamejitokeza kwa wingi sana. Tumetibu watu takribani 700 ndani ya hizo wiki 3. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, na tunawaomba pia hata watazamaji pia
Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kukubali mahubiri ya kufanyika tangu tarehe 10 mpaka sasa tunapokwenda kuhitimisha, na tunashukuru wahudumu ambao walisimama kwa ajili ya mahubiri haya ya siku 21. Namshukuru mwinjilisti George na wenzake ambao wameweza kufika katika eneo hili la Weigita kwa ajili ya kuja kusimamia na kuendesha mahubiri haya. Lakini zaidi sana tunamshukuru mwinjilisti Baraka kwa mipango na mikakati mikubwa ambayo ameweza kushughulika ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa. Tunashukuru kwamba roho zimepatikana 53 ambazo wamempokea Kristo na wakapata ubatizo, lakini zaidi sana waliokuwa wamejitoa ni watu 95 ambao walijitoa. Kati hao 95 basi waliokubali kubatizwa ni watu 53. Kwa hiyo tunaomba Mungu aendelee kusimama na aendelee kuwalinda hali ya kimwili na kiroho, na mwisho tuandae kwa ajili ya ujio wa siku ile ya mwisho tukiwa tunampokea kwa shangwe kubwa. Kwa jina naitwa Daniel, Mwinjilisti Daniel Magige, ambaye ni mshiriki wa kanisa la Weigita. Asante sana.